Naam, jioni njema kwa uliko mpenzi mtazamaji, karibu tuambizane yaliyojiri hii leo kwenye taarifa zetu za Dira ya Hope TV, ukiwa nami Dickens Luvanda na mtangazaji mwenza wa ishara akiwa basi ni Boniface Muridhi. Serikali ya kaunti ya Nairobi sasa inaanza msako mkali ili kuwadhibiti wachuuzi wanaoendeleza biashara zao katikati mwa jiji. Hii inafuatia kisa cha hivi majuzi ambapo askari wa kaunti ya Nairobi waliwafurusha wachuuzi jijini na kuharibu baadhi ya bidhaa zao. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akizungumza wakati wa mkutano wa mashauriano kati ya askari wa kaunti na wawakilishi wa wachuuzi alipiga marufuku wachuuzi hao kuuza katikati mwa jiji la Nairobi katika baadhi ya maeneo ya CBD na kwenye njia za abiria kutembelea kama vile barabara ya Tom Mboya na Moi Avenue. Alice Diana atufungulia jamvi la Dira Hope TV na taarifa hiyo.
Bwana Governor.
Katika jitihada za kurejesha hadhi ya jiji la Nairobi, serikali ya kaunti hii imetoa sheria mpya za kuwazuia wachuuzi kuuzia barabarani na katika baadhi ya sehemu za jiji hili.
Karogo, Kiongozi River Road.
Kulingana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, hatua hiyo haitakuwa tu kwa usalama wa wachuuzi ambao wanahatarisha maisha yao kuuza bidhaa zao barabarani, bali pia itawezesha madereva kuendesha magari kwa urahisi.
Wengine wamejenga mpaka mawe town, ati kuuza kwa mawe umeseti. It's like you're building another building. We won't allow that. There will be no walking on the road. Kutandika vitu kwa barabara, zero. That one we will not have. That one is an irreducible minimum even for their own safety. We will not have any hawking on the roads. You start enforcing it from tomorrow morning in the streets. Hata hapo Muthurwa, hapo bus station.
Katika maagizo yake, gavana huyo pia alisema uchuuzi kando ya barabara za Tom Mboya na Moi Avenue ni marufuku, akieleza kuwa maeneo hayo yamewekwa alama kwa ajili ya mradi wa mabilioni ambao unalenga kupunguza msongamano wa jiji. Aliongeza kuwa wachuuzi wataruhusiwa kufanya biashara yao kuanzia saa 10 jioni katika maeneo ambayo wanaruhusiwa kuuzia.
I want to make it clear ile mambo ya Moi Avenue. We have said Moi Avenue. In fact, from Tom Mboya coming up to Moi Avenue, hizo lanes ina connect to Moi Avenue. Coming up, we will have no hawking there. No street business there. We will find another place. In fact, maybe they should be given the priority on the back lanes. Because we have a plan for that road. We have received billions from investors, from the French Development Agency in Likua Paris, tunafanya BRT. We are going to expand that road to be walkable because I am not just taking care of you, I'm also taking care of the Kenyans who are walking. Those who own shops are also taxpayers. So everybody must get their piece. We can't favor one group over another.
Katika onyo kali kwa askari wa kaunti yake, Gavana Sakaja amesema haki lazima itendeke katika maagizo yake na utekelezaji lazima uchukuliwe kwa umakini mkubwa. Aidha, alimwagiza afisa mkuu anayesimamia usalama Anthony Kimani kuhakikisha askari wote wanavalia sare.
I want all officers to be uniformed. All our officers. I don't want people operating without uniform. They must all be uniformed unless it is a covert operation of plainclothes team. That is specific people. Everyone must be uniformed and identifiable. Lazima uwe na jina yako na namba yenye inaonekana.
Aidha, askari wote wa kaunti ya Nairobi watapokea mafunzo upya kuhusu huduma kwa raia baada ya Wakenya mitandaoni kulalamikia jinsi walivyowakabili baadhi ya wachuuzi juma lililopita.
Training itakuwa ni mandatory. Tutafanya training ya customer service, training ya enforcement, ile refresher. You're very well trained officers. But there are two ways to do something and get the same outcome.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Na baada ya miezi kadhaa ya mgogoro na ukosefu wa usalama, utulivu umerejea katika mpaka wa Kenya na Uganda, eneo la West Pokot. Hatimaye eneo hilo hivi karibuni lilishuhudia uhasama na wizi mkubwa wa mifugo licha ya miaka 15 ya kuishi kwa amani kati ya jamii za Sebei, Sabiny, Karamojong na Pokot. Viongozi kutoka kaunti ya West Pokot nchini Kenya na wenzao kutoka Uganda wanaandaa mazungumzo ya amani, mkutano ambao utafanyika kwa muda wa wiki 2 toka sasa. Hatua hii inafuatia kuongezeka kwa vurugu ambazo zimesababisha vifo vingi na wizi wa mifugo, kama anavyotuarifu ripota wetu Veronica Wanjiru.
Viongozi kutoka West Pokot wakiongozwa naye aliyekuwa gavana John Lonyangapuo, naibu gavana Robert Komole na baadhi ya wabunge wako katika jitihada za kuimarisha amani na usalama wa kaunti hiyo. Viongozi hao wa kisiasa walitembelea eneo la Katikomor kuwasihi jamii zinazopigana kuungana na pia kuwatangazia mipango ya kufanya sherehe kubwa ya amani eneo la Kangwan baada ya wiki mbili.
Sisi kama county government tukiongozwa na governor wetu, tuko na mipango ya kuwaita viongozi katika sehemu ya Uganda na viongozi katika sehemu ya West Pokot ili tuweze tukae chini tutengeneze mikakati ili tunapoenda sasa kuongelesha watu katika baraza tuwe tumekuwa tumekubaliana kama viongozi wote na ili amani iweze kutokea katika sehemu hii.
Gavana huyo wa zamani alipongeza juhudi za ujenzi wa shule mpakani, akisema kuwa ni ishara tosha ya usalama na amani baina ya jamii hizo zinazoishi pande mbili za Kenya na Uganda, huku akitoa wito kwa wanafunzi, walimu na wazazi pamoja na shule hizo kuungwa mkono kama ishara ya upatanisho, nao viongozi wengine wakishikilia na kusisitiza umuhimu wa kuishi kama ndugu.
Hii shule tumejenga inaitwa Peace Border School, nikajenga ingine Kanyerus same size, nikajenga ingine Akulo kati ya Pokot na Pokot, Pokot East, Pokot West na Turkana. Tukajenga ingine mbili kati ya Pokot na Karamoja upande ile na kila mahali. Kwa hivyo kwa ujumla nilijenga karibu shule 8 Peace Border. Hiyo concept ya Peace Border School mimi mwenyewe niliketi nikaona maono ili kabila ambazo zinaumizwa na wizi ya ng'ombe, na hii ni kama kinonda kubwa, dawa yake ni kupanda shule ya amani ili watoto waje wasome.
Lakini tumesema kwamba tutakalia mpaka tuone kwamba hakuna maisha mengine yatapotea kama hiyo, na wale wakora kama hao wapatikane na wapewe adabu ile ambayo nini itaweza kusaidia. Na wazee na vijana wameamuka na wanasema tunataka kufanya pamoja. Kwa hivyo tunaambia majirani zetu wa Sebei, pole, tutafanya pamoja na tunaona kwamba amani yetu iwe kama zamani. Hiyo ndio kitu moja kubwa.
Aidha, wakazi wamekaribisha juhudi za amani zinazoendelezwa na viongozi hao, huku wakielezea hamu yao ya mkutano unaotarajiwa wa amani kati ya viongozi wa Kenya na Uganda eneo hilo. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Veronica Wanjiru.
Na mbunge mteule Sabina Chege amepata pigo baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alasiri ya Jumatano hii kuidhinisha kuondolewa kwa mbunge huyo kama naibu kiranja wa wachache bungeni. Nafasi ya Chege sasa inachukuliwa na mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje ambaye alikuwa amependekezwa na chama cha Jubilee kuchukua nafasi yake. Kutimwa kwake kukihusishwa na hatua yake ya kukiasi chama cha Jubilee na kubuni kundi tofauti la chama hicho kwa madai kuwa yeye na waasi wenzake ndio vinara halisi wa chama hicho, Chege akikimbilia mahakamani. Hata hivyo, Mahakama Kuu ya Kiambu ilitupilia mbali kesi hiyo mnamo Oktoba 9 na kusema kuwa Sabina Chege hakutumia mbinu zote za kutatua mizozo ndani ya muungano wa Azimio ambao Jubilee ni mwanachama.
My submission is that for the period between the 6th of April 2023, when I first wrote to your office concerning the changes, and today, the 25th of October, our position as a coalition is that the Honorable Sabina Chege has been holding that office illegally. And therefore, whatever benefits, let me complete. Because my second leg, the second limb, the second limb of this application is that the Honorable Mark Mwenje has, in the opinion of the coalition, been working since the 30th of May 2023.
Order, let's hear the Honorable Wandayi, address the chair, yes.
The rambling letter, Honorable Speaker. I will not also restrain myself from commenting on the rambling letter by the Honorable Jeremiah Kioni, who, as you have noted, is a former member of this House and ought to address the office of the Speaker and indeed any member of this House with the respect that they deserve, including the leader of minority. Honorable Speaker, To also congratulate the Honorable Mwenje on his accession to the office of Deputy Whip of the Azimio One Kenya Coalition. As I equally congratulate the Honorable Sabina Chege on her ascension to the office of Whip. And Honorable Speaker, you may note with your Solomonic wisdom, the Honorable Sabina Chege has now been elevated from a deputy whip to a substantive whip. She now ranks the same with Whip Silvanus Osoro and Whip Junet Mohammed. The Honorable Mwenje now ranks as a deputy whip from being an ordinary member of Jubilee. But Honorable Speaker, I've heard what the Honorable Leader of Minority is asking. At what point do these changes take place? Honorable Speaker, it is my humble submission that the changes take effect today upon communication by the Speaker to the House.
Mtazamaji, hospitali mpya ya jamii ya kiwango cha tatu ya Chumvi Level 3 Community Hospital imezinduliwa eneo la Chumvi, kaunti ya Machakos, ili kuwapa wakazi huduma bora za afya. Gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti amesema kituo hicho cha afya kilichoko kando ya barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa ni zawadi nene kutoka kwa kampuni moja ya ujenzi eneo hilo. Kituo hicho cha afya kina vitengo mbalimbali vya huduma kwa wagonjwa kama vile eneo la wanawake wajawazito, watoto, maabara, chumba cha kupiga picha viungo mwilini, kliniki na eneo hilo na pia eneo la wagonjwa kuingia na kutoka.
The Chumbi Level 3 Community Hospital is a milestone in healthcare provision for the residents of Chumbi and the general public. The Chumbi Level 3 Community Hospital is strategically located to save lives, given its location along Nairobi-Mombasa Highway, where traffic road accidents often happen. Ladies and gentlemen, today, as we cut the ribbon and open the door of the Chumbi Level 3 Community Hospital, we must commit to play our role as a community to safeguard the infrastructure from vandalism and theft of drugs. We must ensure that this facility is used to the benefit of our people and the future generation. I call upon other donors to partner with us in various projects that will improve the livelihoods of Machakos residents in order to achieve Chakula Mezani, Pesa Mfukoni. This hospital is a testimony of what can be achieved through public-private partnership. Let us embrace this remarkable achievement for the greater good of our county. As I conclude, I would like to thank Purple Dot for giving back to the society through this healthcare facility.
Na basi maafisa utawala eneo la Kikuyu kaunti ya Kiambu wametoa onyo kali kwa wafanyabiashara wa vyuma vikukuu kufuatia ongezeko la wizi wa bidhaa vya chuma eneo hilo. Wafanyabiashara hao wametakiwa kufuata sheria kila wanapoendeleza biashara zao ili kusitisha visa vya wizi wa vyuma vya miundombinu hasa ya serikali.
We had a meeting with the scrap metal dealers drawn from Kikuyu sub-county. This meeting is a follow-up to concerns that have been raised regarding theft of scrap metal in our sub-county. We have had some concerns, particularly about the loss of KPLC transformers. So far, as at this point, we have lost 2 transformers. We decided to engage the scrap metal dealers to find a way of dealing with this menace. We have agreed that scrap metal dealers who are licensed, valid license from Scrap Metal Dealers Council of Kenya, are the ones who are going to be operating only. We have all agreed that the dealers will only source for scrap metal from genuine sources. We have agreed that we'll be sharing information together with the scrap metal dealers here, and that our law enforcement agencies will support the genuine business being carried out by scrap metal dealers in our sub-county. People have been complaining about their property being stolen.
Metal gates, utensils, and all sorts of scrap metal. We are determined to make sure that we support only genuine business. Licensing is an ongoing process. At this point in time, we have 10 licensed dealers. Among them, some of them are by me here, but we have others who are in the process of acquiring licenses. It's going to be an ongoing process, but so far we have 10, but the applications are about 23. So in the course of time, once everybody has complied, we'll allow them to operate. But as at this point in time, we have only allowed 10 who are fully licensed by the council.
Haya basi, ndio tamati ya taarifa zetu kwa leo za Dira Hope TV, mpenzi mtazamaji. Hadi hapo kesho, panapo majaliwa yake Rabana. Mimi ni Dickens Luvanda, mwenzangu mtangazaji katika lugha ya ishara amekuwa wako Boniface Mureithi. Kwa heri ya kuonana tena.